Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, wale ambao walikuwa na shida sana, wanasumbuka sana, wanateswa sana, wanarogwa sana, ulishatembea unahangaika, ulishatembea sana mwaganga tofauti, jinsi gani ya kuweza kukinga na wachawi, aidha jinsi gani ya kuweza kuwa mbali na wachawi, aidha maadui zako wanakufuatilia wewe huwezi kuwaona, lakini unahisia ndani ya mwili kuwa unateketea. Jinsi gani ya kuwavimbisha maadui zako mwili, japo huwajui, lakini mwili viwiliwili vyao vikavimba mahali popote walipo, na kila yoyote aliyechangia kukufanyia ubaya, unaweza ukafanya aje? Ni jinsi gani ya kuweza kufanya kuwatandika fimbo wachawi na uchawi wao, kila kitu unachokitaji kukifanya ili kiweze kufanyika, maana hakuna kinachoshindikana katika ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu alishusha elimu tofauti ambazo tusioweza kuzitegemea vizuri zaidi. Ni jinsi gani ya kumpiga adui yako ambayo usioweza kumjua, ili akavimba mwili na kuteketea kama jinsi anavyokuteketeza wewe. Inatakiwa uweze kutafuta mambo kama haya. Tafuta sindano 7, tafuta wembe 7, tafuta nge awe amekauka au mzima, umuue. Tafuta nge, kisha utatafuta nyayo ya adui yako au nyayo ya watu ambao usioweza kuwajua peke yako. Maana tafuta nyayo ya watu wengi, nenda njia panda ukatafute unyayo wowote ule, uchukue ule unyao kwa ujumla wa unyao ambao unataka kuuchukua, uchukue unyao uliokuwa njia panda inaosogeleana na nyumbani kwako, kwa maana utakuwa umechukua, na maadui zako ni lazima katika kukutafuta wanapaswa kutembelea katika mahali yako. Inatakiwa utafute unyayo wa maadui wote, unyayo wa watu, ujumla wa watu tofauti, kwa maana kunapita watu tofauti ambao usiweza kuwajua. Utatafuta chura, utatafuta mwanzi, kisha andaa chungu chako cha kienyeji, chungu chako hicho cha udongo. Ndani ya chungu hicho utaandika alam na shiraka kwa kutumia kitambaa chako cheupe ambacho unatakiwa kuandika alam na shiraka kwa makapeni. Utakamaliza kuandika alam na shiraka yako, basi chini yake utaweka manuizi kwa ujumla watu wote ambao unaokufanyia ubaya. Usiwataji jina, usimtaje yoyote jina, maana unaweza kutaja jina akawa sio peke, akawa sio yeye, basi inaweza kuja kukurudilia. Usilalamiki na usilaumu, usije kunilaumu. Kwa hiyo sikukutuma uandike jina lake, mbali andika kwa ujumla wa watu wengi. Maana mchawi hawezi kukupiga peke yake, mbali wanakupiga wapo tofauti na wakiwa kwa pamoja. Je, mchawi anapomchukua mwanadamu na kwenda kumpoteza katika ulimwengu na kwenda kumfanya kile anachokihitaji, je, hawezi kumla pekee? Ni lazima atamla kwa kuchangia na wenzake. Kwa hiyo mchawi hawezi kuwa peke yake, inatakiwa uweze kuandaa mambo kama haya kwa ujumla ndani ndani yake, ili uweze kuzungumzia kwa ujumla watu wengi. Sawa. Chukua makapeni yako, andika alam na shiraka yako, kisha maliza kuandika katika kitambaa chako hicho, basi chini yake utaweka manuizi ya kile unachokikusudia wewe. Chukua vitu vyako hivyo, weka ndani ya kitambaa hicho, kisha chukua vitu vyako hivyo viingize ndani ya chungu hicho. Ukishamaliza kuingia ndani ya chungu hicho, vibandike jikoni. Utasoma alam tara yakun fayakun, alam tara yakun fayakun. Utaanza kusoma bismillahir rahmanir rahim mara 786. Kila ukifika kwa 100 utakuwa unaweka manuizi kwa kile unachokikusudia wewe. Baada ya hapo utasoma Alam tara, ila usisemi bismillahi, soma auzu billahi minashaitani rajim kwa njia ya kuwalani maadui zako kila unayowataja unayowahitaji kuangamiza, na gisi walivyokuwa wanakuangamiza kutumia wamekushindwa. Sasa na wewe unawaikalia chini gisi gani ya kuweza kuwaangamiza na wewe ili waweze kuvimba viwili vyao. Basi ndugu yangu, utakapoandaa mambo yako hayo, utasoma Alam tara mara 113. Basi tumia hivyo, insha Allah kila kitu kitakuwa salama. Kwa kuweka manuizi, ukifika kwenye 10 unaweka manuizi. Angamizo hilo vitumia kwa kuangamiza, na uwe makini sana katika kuangamiza adui yako hiyo. Wallahi summa wallahi, ukipita vibaya ukamtaja mmoja au ukamtaja nani ambaye hakuwa na wewe au ausiki na vita yako, basi itakatokuja kukurudia utaishika na mikono miwili, kwa maana utaweza kupata tiba isipokuwa ni Allah peke yake. Kwa hiyo yoyote yule atakayekamatika kwenye pigo hili la kumwangamiza mchawi, wallahi hakuna tiba mbali mpaka kisa atakapoingia kaburini, atavimba mwili. Na ikiwa utasema apate vichome, basi atapatwa vichome vikali sana na sindano hizo. Basi ikiwa utasema achane chanwe, atahisi tumboni kuchanwa na kupata uchomo mkali sana. Ni maana kitambaa kile cheupe, ni maana kinakinisha kuwa ni sanda maalumu, ni lazima atafata kuingia kaburini. Nimekutuma tena, chonde chonde chonde, tahadhari, usijaribu kufanya jambo hilo pasipokuwa na kosa. Maana usionee nafsi isiyokuwa na hatua ya kuuawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikiwa unahitaji maalum wa kuweza kufanyiwa aidha kuelekeza vizuri zaidi, basi utanitafuta kwenye namba hiyo 0748 743 293, 0695 972 279. Hiyo ni namba yangu ya WhatsApp. Tafuta kwa muda wa aina yote ile utanipata. Basi utakuwa umejikinga sana na wachawi, maana kwa ujumla wataangamia wote kwa pamoja.